Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. TFF wameamua, TFF hawakai kimya pale ambapo mdau wa soka anakuwa amekosea. Tayari wamesikitishwa na kitendo cha msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kuwakataza mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Africans kuja uwanjani siku ya Jumamosi kwenye mchezo dhidi ya Plateau United. Tunakumbuka kwamba siku ya jana Haji Sunday Manara alikuwa kwenye press akiwa anazungumzia mchezo ambao unaelekea kuchezwa siku ya Jumamosi dhidi ya Plateau United ambao ni mchezo wa marudiano. Lakini pia tukumbuke kwamba mchezo uliopita ulichezwa huko ugenini, huku klabu ya Simba ikiondoka na ushindi wa goli 1-0, goli la Clatous Chota Chama dakika ya 53 baada ya kupokea pasi mubashara kutoka kwa Luis Miquissone. Moja ya mambo aliyoyazungumza siku ya jana ni kwamba hawatawaruhusu mashabiki wa timu pinzani, yani mashabiki wa Yanga kuja uwanjani kwenye mchezo huo. Yani mchezo huo wataruhusiwa mashabiki wa klabu ya Simba pekee. Hivyo mashabiki wa Yanga wao wakalilie nyumbani kwao, hivyo hawaruhusiwi kuja uwanjani. Wengi walijaji kitendo hicho, wengi waliongea, wengi walisema ya kwao kwamba Haji Sunday Manara kutokana na kitu hicho basi amekosea, si uungwana katika soka. Baada ya maneno hayo ya Haji Sunday Manara, TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, limetoa barua na kutoa tamko zito. Mimi ni nukuu tu taarifa hii kutoka TFF na nukuu: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linakemea kwa nguvu kauli zenye lengo la kuzuia haki ya washabiki kuingia viwanjani. Kwa mujibu wa katiba ya shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA na ile ya TFF, vitendo vya aina yoyote ya ubaguzi havikubaliki katika mpira wa miguu. Hivyo mashabiki au mshabiki yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye mechi ya mpira wa miguu nchini ikiwa tu havunji sheria na taratibu za mpira wa miguu ambazo zimewekwa kupitia katiba, kanuni husika. Hata klabu ambazo zinamiliki viwanja hutenga tiketi maalumu kwa ajili ya timu pinzani na makundi maalum. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Desemba 3, 2020. Hiyo ni kauli kutoka TFF kutokana na kile ambacho alizungumza Haji Sunday Manara kwamba ni kitendo cha ubaguzi. Kama unavyofahamu, vitendo hivi yakitoka maamuzi huenda moja kwa moja Haji Sunday Manara akapokea rungu kutoka TFF kutokana na mambo ambayo ameyafanya. Kwako kwa ambayo unafuatilia taarifa hii kupitia Swahili Media, je, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimezungumzwa na TFF? Je, wapo sahihi na Haji Sunday Manara apewe rungu la aina gani? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Jina langu naitwa Charito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.